This is illegal work.
Equalizer.
Ah.
Baby nenda kaoge.
Huh. Subiri nusu saa, subiri nusu saa, subiri nusu saa.
Eh? Chakula vipi? Sawa, tusubiri nusu saa.
Yo, pindi langu pendwa linaruka mida hii, stori za wasanii na habari za kijamii. Ha, si unajuaga niko busy, saa itakuwaje nsipocheki show busy. Twende za mjini show busy, burudani manini nini show busy. Fulani kasemaje show busy. Sasa nakosaje hivi hivi? Subiri nusu saa, subiri nusu saa, subiri nusu saa.
Showbiz.
Hebana, hii ni Showbiz. Jina langu ni Romy Jons. Ni Jumatatu yenye baraka kabisa ambayo Mungu amenipa neema mimi kusimama mbele yako na kukuletea story kuhusiana na entertainment, kukukusanyia habari kwenye matukio yote ambayo yametokea hii weekend na kuyaleta pamoja kwenye Recap Monday ya Showbiz ndani ya ZamaradiTV. 413 ndo code namba yetu. Tuende kwenye break, tukirudi nikupe story kamili zilizopo mezani kwangu.
Showbiz.
Welcome back to the show. This time around tulipata nafasi ya kuzungumza na Dotto Magari, mtu si nyau, na akaweza kuongea mambo mengi sana, na tulipiga naye story, akatuelewesha vitu vidogo, labda mimi nilikuwa sivifahamu na wewe ulikuwa umefahamu. Tukamsikize Dotto Magari. Tunaweza kumuuliza Dotto kwamba anafanya matangazo mengi sana ya kijamii na matangazo ya watu pia, lakini wakiwa wateja wake wakubwa wakiwa watu wa serikali. Dotto, je, analipa vipi mapato ya serikali na je anayalipa? Kwanza swali ni kwamba anayalipa na anayalipa vipi hayo mapato ya serikali kwenye upande wa uinfluencer wake?
Showbiz.
Mimi ni mfanyabiashara, mhamasishaji, sawa bwana, na influencer. Unajua maana influencer? Marketing matangazo. Na nimejisajili BASATA, nalipa kodi TRA. Ma influencer wote tunatakiwa tulipe kodi TRA. Kwa hiyo mimi nalipa kodi kila baada ya miezi 6.
Showbiz.
Pia tulipata nafasi ya kumuuliza Dotto Magari kwa nini aliamua kufanya biashara ya magari na sio biashara nyingine.
Showbiz.
Yaani watu wangu wote walionizunguka kwenye maisha yangu ya mtaani wote walikuwa wanafanya biashara za magari. Kwa hiyo ndio maana nikajikita kwenye magari. Tulikuwa tuna dili nyingine. Kwa sababu ofisi ya magari tuko na jirani inaitwa Zebonga. Kwa hiyo ukivuka barabara kwangu unaiona Zebonga, ile watu wanauza magari. Kwa hiyo ukiamka unaenda kushinda pale. Mpaka nimetokea mtaani nimefikia hapa. Ilikuwa sehemu nyingi nifikie, lakini nimeona hapa ndo nitapaweza. Sio, unanielewa? Hapa ndo elimu yangu ipo, hapa ndo utamaduni wangu upo. Ndio maana nikajikita kwenye biashara za magari tangu mtaani, kwa sababu ndo biashara ambayo kila mtu anaifanya, haina elimu hii. Hii hata mtu wako wa nyumbani jirani anaifanya. Bwana akikusikia tu jirani yangu anauza gari, anamwambia mjanja magari. Bwana anauza gari. Kwa hiyo hizi ndio biashara zetu ambazo watu ambao wa hali ya chini, na ndio biashara za haraka kwa watu wasiokuwa na elimu na wakaheshimika. Sababu gari ukimuuzia mtu tu umepata faida 500,000, 600,000, nyingi sana.
Na inakuwa labda ina
Na mji huu ukipata tu milioni mfukoni lazima mtu akujue, akuheshimu. Kwa hiyo biashara hii inatuheshimisha sana. Wewe unaweza ukaona hela saizi mimi sina, lakini na mimi baada ya dakika 10 nikawa na hela mara mbili ya yako. Kwa hiyo lazima unijue, uniheshimu. Kwa hiyo ndio maana ikatupa umaarufu. Umaarufu sio hujatokea kwenye mambo ya biashara zetu. You know some people maarufu. Sijui unanielewa?
nakuelewa.
Showbiz.
Tuliweza kumuuliza Dotto issue nzima ya elimu yake na kwa nini, maana interview nyingi anakuwa anasema ameishia darasa la 4. Ni kwa nini ameishia darasa la 4 na kwa nini hakufanikiwa kumaliza mpaka sekondari? Tuende kumsikiliza Dotto.
Showbiz.
Unajua katika mahojiano kama hivi dunia inatuangalia. Mambo ya elimu usiyaweke. Kwa sababu utayaweka ukiwaambia watu umeishia hata la kwanza, utawanyima watu maisha makata. Yaani utawanyima watu kusogea mbele.
Unajua panakuja kwenye
Kwa hiyo usimwambie mtu umeishia hapo, mwambie nilisoma nikashindwa kumalizia masomo.
ulishindwa kumalizia. Nataka kujua wewe ni
Huwezi kumwambia mtu nimeishia. Sasa mtu anashangaa umeishia hapa mbona uko juu? Kwa hiyo na sisi tusiendelee. Haitakiwi hivyo. Mimi nilishindwa kusoma kuendeleza na masomo, lakini sijaishia sehemu yoyote. Nilishindwa kuendeleza masomo.
Okay. Changamoto ilikuwa ni nini?
Huwezi kusema changamoto, nilishindwa tu baada ya kuona na kitu nilikiona mbele kinaniwaisha mapema kuliko elimu.
Vinaingia huko vinatokea. Lakini sasa kwa
Ningesoma elimu ningejiamini sana. Sio, unanielewa? Ningesema nitapata tu muda wote.
Ndio maana nikaishindwa elimu. Mimi nilikuwa nataka kupata haraka. Ushanielewa si mdogo wangu? Maana ulikuwa unataka ngoja nikujibu. Ningesoma ningelizika, ningesema nitapata time yoyote.
Ndio.
Nikasema kwa nini nipate time yoyote wakati mimi nataka kupata sasa hivi?
Lakini sasa
Ndio nikaachana na elimu nikasema ngoja nipate sasa hivi.
Showbiz.
Magari pia alipata nafasi ya kuongelea yeye kuingia mtaani akiwa mdogo. Je, alipata elimu dunia gani? Nilitamani mimi kujua alipata elimu dunia gani baada ya kuingia mtaani, kuanza maisha ya mtaani akiwa na umri mdogo kabisa. Nini alijifunza na kukiokota mtaani?
Showbiz.
Nilivuna kuelewa binadamu jinsi walivyo. Unanielewa? Maana kuna kwenda kusoma juu na usielewe, na ukasoma chini ukaelewa elimu dunia.
elimu duni
Kwa hiyo darasa langu niloishia lile au niliendeleza, nilijua vingi. Binadamu wakoje, dunia ikoje.
kuna kwenye
Unajua kuna mtu hapa nikwambia anaweza akapata akili miaka 20, mwingine akapata akili miaka 10, mwingine akapata akili miaka 8. Kwa hiyo unavyoona mimi nilipata akili miaka mingapi? Nisikupeleke sana kwenye attention ukashindwa.
12,
12 umesogea mbali. Mimi nilipata akili miaka 7 tu. Nikaelewa nini ninachokifanya.
miaka 7.
Miaka 7 mimi tayari international kabisa. Najua yule mbaya huyu mzuri ukaniambia nini niondoke. Jinsi ya maongezi yenu na pale utaposhinda naye kwa dakika 10. Najua huyu hawezi kunikuza, atanipoteza. Nakimbia naenda kwingine. Ngoja nikwambie kwenye maisha usiwe ukasema ukikosea familia itakukanya au vipi. Familia nayo sometimes inashukuru, ngoja wewe ende mbele tuendelee maisha mengine. Ehe. Yaani familia nayo inashukuru, ngoja wewe endelee maisha mengine tuangalie na maisha mengine aondoke. Nilivyoshindwa kuendelea masomo yangu, nikarudi kwenye maisha ya kutafuta riziki kwa muda wote. Sababu huwezi kuwa unasoma huku unatafuta riziki, huwezi kuendeleza masomo. Nilichokota sana unauliza, nilichokota si ndo mpaka hivyo umenifuata kakaako, unanioja. Nilikuwa sijaokota usingenifuata. Nilichokota wewe jibu unalo ndo hapo umenifuata.
Showbiz.
As you know, wasanii wengi wanafanya biashara na kuweza kuendesha maisha yao, kununua vitu, kuweza kufanya branding za maisha yao zipande. Doto, wasanii wanaonunua magari na kuongeza sifuri hawawaharibii nyinyi biashara ya magari ama kuwakimbizia wateja ambao labda wanatamani kununua hilo gari na wanakuta labda bei ni milioni 400, milioni 300, milioni 200. Doto, alikuwa una kitu gani cha kusema juu ya hili?
Showbiz.
Nilikuwa nikwambie wewe mdogo wangu. Mtu anaweza kusema milioni 400 lakini siri anaijua mwenyewe ya gari lake. Hata mimi si unaona naweza nikatembelea gari ya milioni 10 nikasema hii gari ya milioni ngapi. Kwa hiyo inategemea na jinsi gani unavyoweza kuishi maisha yako. Ya uongo ya ukweli.
Sasa kuna
Sawa. Wewe mtu anakuambia gari la milioni 400 afu kapanga. Hivi una akili?
unataka kujua
Hivi wewe unavyoniona mimi naweza nikanunua gari la milioni 400 afu nimepanga? Milioni 100 tu unamaliza nyumba. Na ushe milioni 130 50. Sasa kwa nini mtu akwambia na gari la milioni 400 alafu anakuambia kapanga Mbezi Beach na kuingia akilini?
labda brand
Sijui brand mimi namuona Mungu na rais. Au wewe unaonaje? Brand wa kwanza Mungu, wa pili Mheshimiwa Rais Mama Samia ndo brand star. Sasa tena brand ya kukuongopea usingizi, hiyo brand ujinga.
wanataka kubrand maisha ile
Maisha ya brand hivyo, ukiwa mkweli ndo na brand maisha. Unaona mimi kiasi kuna semewa mabaya, lakini ndo maisha yangu ya brand ya ukweli. Na ndo maana mimi naangaliwa sana nikiposti kijiji, kwa sababu ni mkweli kushinda wale wanajifanya brand, wanatembelea magari ya milioni 400, kaeka eleni huku na huku kama Cisco kama wewe. Wewe bado mdogo.
kwa bado lazima uni
Bado, unaona? Ndo wenzie huyu.
Showbiz.
Moja ya vitu vikubwa ambavyo nilipata shida sana ni hususan suala la Pwani na Dar es Salaam. Tuliweza kuongea na Doto na nilitamani kujua yeye makuzi yake alitoka lini Pwani kuja Dar, lakini Doto anasema Pwani ni Dar es Salaam, Bagamoyo ni Dar. Hem, tukamsikilize Doto na haya mabishano yetu kidogo tuliokuwa tunajaribu kupata kitu kizuri kutoka kwa Doto na makuzi yake, lakini yeye alikuwa na haya hapa ya kutupa.
Showbiz.
Mimi nimezaliwa Bagamoyo. Tena naambia nimekuja lini Bagamoyo kwa Baga. What? Sie pwani Dar es Salaam wewe. Ah, vipi bwana?
mimi ndo sina uwezo zangu
Wewe ndo bana huyu anakupata kiki kupitia mimi. Nini wewe unaniuliza mimi nilikuja Dar es Salaam, unaona akili kweli? Why?
kutoka pwani.
Pwani ndo wapi? Bagamoyo ni Dar es Salaam.
Okay, let's go.
Bagamoyo si ukifika Tegeta tu Bagamoyo ile bana, si Dar es Salaam ile unaiambia ile pwani. Huyu bwana huyu. Yaani huyu ujanja wake uko mfukoni, mimi unizidi wewe. Kwa hiyo kitaka ukikae eti Doto alikuja Dar es Salaam. Kwa hiyo upate nafasi ya kuzungumza, kipindi chenu kiangaliwe sana Zamaradi.
Kisa ulimuuliza Doto alikuja. Mimi nimekuja lini? Mimi nimekuta hapa wewe, nimezaliwa Bagamoyo hapo Mwenge tu ukivuka.
Doto, wewe ulivyoniambia hapa sikiliza, mimi nimekuuliza swali kutokana na wewe ulichoniambia. Si ndio?
Uliniuliza swali gani?
Wewe umeniambia kwamba umezaliwa Pwani. Bagamoyo.
Sijazaliwa Pwani, nimekwambia nimezaliwa Bagamoyo, tukaja mjini, tukaja Dar es Salaam mjini.
Kutoka umekuja wapi mjini? Ushasema umekuja mjini.
Kule sio pwani, sawa bwana? Ile ni ukanda wa bahari. Tukaja mjini. Sababu Bagamoyo nyumba za hapa bahari hapa. Tofauti na huku bahari paka ifuate Kokomili.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba maisha yako yani
Maisha yangu mimi nilikuwa naishi vizuri Bagamoyo kushinda hata huku jua. Bagamoyo ukiishi nyumba ya hapa samaki hapo unamwona hapa palipo.
kwa nini bado una banana huko?
Ni banane vipi huku? Huku nimekuja kukuonyesheni kama sisi watu wa Bagamoyo ndio wenye mji wetu. Huu mji ulikuwa una watu. Sisi watu wa Bagamoyo ndio tumekuja kuchangamsha huu mji.
Mtu wenyewe.
Ah, huyu bwana huyu. Haya, haya, baya. Wewe ulikuwa unanifahamu nikubali nini? Hebu zungumza. Haya, mimi nakubali hapa nimekuja. Haya, wewe ndo kwako hapa.
Sawa.
Ah, wewe ndo kwako, mimi wakuja.
Mimi wakuja.
Ah, mimi wakuja, wewe ndo mwenye mji.
Mimi sio mimi ni wakuja. Mimi na sababu.
Wewe una miaka mingapi? Umesoma mpaka ngapi?
Mimi nimesoma mpaka
Unaona mwanangu kabisa ananioji. Si ndo maana mimi na miaka 48, huyo 27, si mwanangu wa 4 huyo haraka haraka. Kama nimeichelewesha ndoa.
na ukiwaisha.
Wa saba. No. Dada, leo kazi anayo huyu. Dada yangu Zamaradi kazi anayo huyu. Yaani nilivyoichelewesha ndoa huyu mwanangu wa 4 ningeiwaisha wa saba huyu.
Showbiz.
Wewe kwa experience yako tushaisha ya maisha, umevaa eleni, umetoboa, umefanya hivyo vitu zote.
Zote zishafanya.
Kwa kijana
Hakuna kijana asiopitia life hiyo style hiyo. Kwa sababu hivyo ndio unajiona nguli. Lakini mimi sasa nakuona wewe bado bongo wa mende. Kwa sababu mimi nishamalizaga. Lakini wewe unajione mwamba. Uone kama mahojiano mimi na wewe ya leo ya kubishana, kwa sababu nimekutana na mtu bado anajitafuta. Sio umeelewa? Ndio maana wanakukubali. Nilimhoji brother Doto nikabishana naye. Na ndio maana nilivyokuangalia ndio sitaka tena kukupinga. Naenda na wewe unavyotaka. Sio umenielewa?
naomba basi tupe elimu dunia. Wewe unajutia kutoboa masikio?
Sijutii, ni maisha ya kusurvive. Yaani kutoboa sikio kama vile ulivyokuwa unachukua viatu kuiba kupora. Haya, kupora na kutoboa sikio lipi zito?
Wewe kupola.
Kwani nifiche maisha yote mimi nishaishi, nilikuwa nashinda stendi na ala stendi, kwa nini nisichukue vya watu?
Sasa
Ndio maana nakwambia mimi nishavuka. Kwa hiyo wewe bado, ndio maana tunabishana.
kabla
Yaani wewe ungekuwa umevuka kama mimi, hapo ungenioji vizuri, brother, kweli nakukubali wewe ni nguli, ushamalizaga, tuendelee na staili hii. Lakini bado unaniuzi vitu ambavyo mimi nishavisahau.
unaona sasa
Ndio maana unafanya nivirudie hapa kwa kuzungumza.
hiyo
Ndio maana nikakuwahi mapema, unaona jinsi ulivyo. Kwa hiyo wewe bado anko anko. Yaani mimi mtu nikimwona kaeka huku na huku vipuli namuona anko anko. Yaani bado wewe kila sehemu ni wewe tu. Anko vipi? Namjua yule. Nilisoma naye yule, si jirani na anko nani? Wewe hapo sasa. Ndio maana hata ulivyoniambia miaka yako 27 sijakulaumu tena. Naendelea dada kupea ajira za zamaradi na utabadilika taratibu. Kwa sababu utakutana na interview za watu wengi.
upo
Kwa hiyo leo brother yako nitakuchekesha. Kuna mwingine sitaki interview yako.
wewe vipi wewe?
Huyu vipi? Kumbe wewe bado ndio ulivyo. Kwa hiyo tukupokee.
Alitafuta.
Ndio maana hapa nimekupokea sasa. Kama ulianza kuniambia mimi wakuja, sasa nitakupinga tena.
Sasa unaona sasa kwenye point ni kwamba uliingia, unaona sasa kwenye point unaona pale pale unarudisha nyuma kwamba uliingia mtaani na ukapitia maisha, kumbe paka kukaba ushakaba. Hayo ndo maisha ambayo nilikuwa nakuuliza pale, alafu ukaanzisha kwako. Unaona ukanijia hadi sasa.
Yaani ngoja nikwambie, maisha ya kukaba kama vile uko mtaani umecheza mpira.
Yeah,
Bana ushachezaga mpira utotoni. Kama maisha ya kukaba tu. Kwani kukaba unamkaba mtu unafanyeje? Kukaba mtu tunamwambia lete hicho. Kakataa umemtisha ngumi tayari. Ukabaji huo. Sio ukabaji labda umpige roba umng'ang'anie. Ukabaji hata nikija nipe sai. Ah brother nipe saa. Tayari ukabaji. Na labda ukajua wewe ukabaji labda mtu mpige kabali mpaka ukabaji hata nikifika nipe. Ah brother nipe nakwambia nipe. Kama vile ninacho kumbe sina. Tayari.
sasa hapa
Nakufahamisha kwanza. Usifikie hapo ukabaji tu labda kila saa mnige mtu ukabaji.
aina za wakabaji.
Aina za wewe mwelewaji unataka kufahamishwa.
Sasa hapa tunaongea hapa, maana ya kuile toa ni kumuelewesha kuna kama unavyo influence kwenye vitu vya kawaida, watu labda wakatiki wakapiga kula wakafanya nini wakamwatia kuhusu mama. Sasa hapa ndo tunahamasisha vijana wale ambao wanachipukia, kwa sababu hizi show mara nyingi ambao waangalia ni vijana kwenye TV, wanapata nafasi kukaa kwenye TV kuangalia. Waambie sasa ile kuanguka kwako wewe na kuinuka kwako, ndio tunataka kujua kwamba kuna maisha ya kupita, basi jikinge usipite hapa nilipopita mimi, usije ukaanguka
Ngoja nikwambie mdogo, ngoja nikwambie, kipindi chako ni kizuri sana. Unakuwaje unamwambia mtu usipite hapa kama yeye bado hajamaliza kupita?
fundishe kama unavyotuita tukatiki tukafanya sheria
Ngoja nikwambie, kumwambia mtu neno lukatiki, neno la busara, mtu yote anatiki.
Kuna neno la kumwambia mtu acha usifanye hivyo, wakati yeye tayari kashajiwekea hichi ndo kitanifikisha ninapopataka. Ni ngumu. Unajua kununiwa na mtu akuchukie bure. Kwa hiyo huwezi kumuelewesha mtu ubaya. Unaona hata mimi sijaeleweshwa ubaya. Lakini kila ninavyozidi kuamka asubuhi naona au mbona maisha yangu magumu. Ngoja niyarudishe. Nipokeleke, nitubu.
Showbiz.
Umetoka kumtazama Dotto Magari na umetoka kunitazama mimi Romy Jons kupitia ZamaradiTV na kipindi ni Showbiz. Na umeweza kujifunza vitu vingi, umeweza kucheka, kufurahi na umemsikia Dotto Magari. Wewe mwenyewe utatuambia kwenye ukurasa wetu wa Instagram wa ZamaradiTV pale, ukadondoshe comment yako na kutuambia Dar es Salaam na Bagamoyo distance yake wewe unaionaje? Na je, Bagamoyo ni pwani ama ni Dar es Salaam kama anavyosema Dotto Magari kwamba hii ni kitu kimoja bwana, kwa nini mnataka kufanya mambo yawe mengi? Na hii ilikuwa ni Showbiz. Jina langu ni Romy Jons Wasmo. Ulikuwa unatazama ZamaradiTV. Till next time, hala.
Showbiz.